Aidan. Aidan, karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwa muda mrefu umekuwa kazi zako kidogo hatukuzisikia, na kuna wakati mwingine kaambia uko nje ya mkoa.
Yeah.
Unaweza kuzungumza sasa na wasikilizaji wetu ambao wanakusikiliza, nini hasa ambacho ulikuwa unakifanya kwa wakati huo?
Nashukuru kwanza kwa fursa hii. Nianze kushukuru Alnanuso Edward na lakini pia nishukuru uongozi mzima wa Mpanda FM kuona ni vyema asubuhi ya leo niwepo redioni kwenye kipindi hiki. Lakini pia ni mshukuru Mungu kunipa nafasi ya kufika. Nafikiri ni mara yangu ya kwanza pia kufika redioni toka nimetoka kwenye matibabu hospitali. Ndio redio ya kwanza naingia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunipa hichi kibali. Nimekuwa kimya kweli kama nilivyosema, lakini nianze tu kujitambulisha kwamba naitwa IDAN NICHOLAUS, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ninasali kanisa la FPCT parish ya Kichangani kwa mchungaji Jacobo Msuruzia. Niko pale namtumikia Mungu, ninaimba lakini pia nakuhubiri. Namshukuru Mungu kwamba namuona Mungu katika huduma, pamoja na kwamba humu katikati nimekuwa kimya, lakini ukimya wangu nilikuwa nafanya vitu vizuri sana. Kwanza nimekuwa na mialiko ya kutoka nje ya mkoa na nimefanikiwa pia hata kufika nje ya nchi kwa mwaka huu.
Ndio.
Kwa ni vitu ambavyo vimenifanya mimi nikawa kimya kidogo mkoani hapa kwa sababu tayari nilikuwa na zile ruti za kutoka.
Na hayo tuyazungumzie sasa kama sehemu ya mafanikio ambayo umeyapata katika kipindi hiki.
Yeah.
Na lakini unazungumziaje mziki kwa ujumla kwa sasa katika mkoa wa Katavi, kwa sababu ni muda mrefu na waimbaji wameongezeka kwa kasi kubwa, na bila shaka hata zile changamoto za hali ambazo muda mwingi mlikuwa mkizisema huenda zimepungua ama kutoweshwa kabisa. Kwa sasa kwa mfano kulikuwa na changamoto ya ushirikiano nyinyi wenyewe kama waimbaji, lakini wakati mwingine mlikuwa mkilalamika kwamba bado hamshikwi mkono na baadhi ya viongozi kutoka kwenye madhehebu.
Changamoto zipi yani? Yeah.
Hili likoje kwa sasa?
Ni kweli, lakini nianze kwanza kujibu hili la kwamba na uzungumziaje mziki wa Injili mkoa wa Katavi. Kwa ujumla mziki wa Injili mkoa wa Katavi sasa hivi umekuwa na waimbaji ni wengi na wanafanya vizuri. Na namshukuru Mungu kwamba saizi watu wameamka, wameanza kujua ni kipi wanafanya hapa mkoani. Ukisikiliza watu kama kina Emmanuel Mihuru, Peter Silwamba, saizi ni watu ambao wamekaa kabisa kwenye mziki na wanafanya kazi. Lakini pia kuna waimbaji wengine ambao wanachipuka saizi, wako wanafuata nyuma kwa sababu wale ni waimbaji ambao wamekaa muda mrefu sana kwenye game.
Naam.
Na kiukweli ni kwamba saizi wameanza kujua nini watu tunafanya, kwa sababu zamani tulikuwa tunakalia tu kurekodi hapa hapa Mpanda, na ni kitu ambacho kwa studio za hapa Katavi zisingetufikisha popote.
Lakini wanakusikia pia hata hao wenye studio. Kwa sio ukamwaga ugali na mboga kwa mpigo.
Yeah, ni kweli. Simaanishi kwamba hawafanyi kazi vizuri. Mimi huwa nakuaga mwazi kwa sababu Mpanda vifaa vipo, Katavi studio zipo na vifaa vipo, lakini
Ubora ule bado.
maproducer niseme. Maproducer wakija wanakimbia, hawakai.
Naam. Kwa hiyo kwa mfano kwa kazi ambazo umezifanya hivi karibuni, unaweza kuzitambulisha pia?
Ya, ni kweli. Nina albamu yangu ya pili ambayo sasa imekamilika kwa njia ya audio, video nimeshashuti, bado nyimbo mbili tu ndo niko namalizia sasa hivi. Hivi ninavyoongea, nisingeugua katikati ningekuwa shamaliza, lakini hivi karibuni nilikuwa Kigoma kwenye huduma, ghafla nikashikwa na hali ambayo sio nzuri, kuja hospitali kaonekana sumbuliwa na figo na mapafu.
Pole sana.
Kwa nikapewa rufaa nikasafirishwa kwenda Ikonda. So nikaa nimesitisha kidogo swala kumalizia kushuti. Kwa sasa nina albamu yangu ya pili ambayo background wa wimbo ndo unabeba albamu.
Okay.
Yeah.
Huu ndo wimbo na beba albamu ya pili kutoka kwa IDAN NICHOLAUS. Nyimbo inaitwa Namtegemea Mungu. Kwa nini Namtegemea Mungu? Ishike jina la album.
Ni kweli wa wimbo kwanza ni story, yani wa wimbo una story halisi ya maisha yangu. Yaani ukiusikiliza wimbo ni story halisi ya maisha yangu nilikopitia wakati wa kukua, lakini kipindi pia cha changamoto za kwenye huduma wakati nimeokoka. Kwa hiyo ni wimbo ambao yani umebeba historia ya maisha yangu. Kwa hiyo nikaja nikaangalia na hapa nilipofika Na changamoto ambazo nilikuwa nazo, nikaamua albamu yangu kuipa jina Namtegemea Mungu, kwa sababu bila yeye nisingeweza kufika popote.
Wimbo unaunganisha vipi ujumbe na watu ambao wanasikiliza ama watu wa kawaida pia? Wimbo huu ujumbe wake unawezaje kuunganisha na maisha ya watu wengine?
Ukiusikiliza ubeti wake wa kwanza na ubeti wake wa pili, utapata kabisa namna gani unaweza ukaunganisha watu, kwa sababu ubeti wa kwanza nimezungumzia habari za mapito, lakini pia ubeti wa pili nimejaribu kuelezea namna gani changamoto ambazo zipo hata kwenye makanisa, lakini pia nikaelezea namna gani watu, changamoto zinazotokea kwa watu, kwa mtu amtegemee Mungu. Kwa hiyo nimejaribu kufafanua vizuri mle katikati unajieleza wimbo.
Naam, msikilizaji, tusikilize huo wimbo kutoka kwake IDAN NICHOLAUS. Ni albamu namba 2 hii, na ndio wimbo ambao umebeba albamu, unaitwa Namtegemea. Tarudi tena.